E bwana, hapa ndiko tulikoishia katika episodi ya 32. Kumbuka mfalme alikuja na wakili wake kuja kumwekea Vijay dhamana.
नाम रखा जी।
E bwana, huku upande wa pili Mheshimiwa Raghav alipigiwa simu akapewa taarifa ya kwamba mfalme amekuja na amekuja amemtoa kijana kituo cha polisi na kuondoka naye. Sasa mfalme analeta msiba upande wa pili kwa mheshimiwa waziri. Huyu ni chief minister, lakini chief minister hana lolote la kuweza kuzungumza mbele ya mfalme. Yaani hii ni mfano iko hivi. Unaweza kuwa labda kuna mbunge wa chama fulani, lakini mbunge hana kauli yoyote kwa viongozi wa chama. Yaani yeye ni mbunge tu, akifika bungeni anawakilisha kwamba yeye ni mbunge wa jimbo fulani, lakini kwa viongozi wa chama anakuwa mdogo sana.
में
Sasa ndio inakuwa hivyo. Sasa huyu
राजा हैं हम
waziri anasema kwamba yeye ndio mfalme. Yeye ni mfalme, hakuna mtu yeyote wa kumtishia.
की
Anasahau ya kwamba yeye ameteuliwa kama chief minister wa kuwaongoza wananchi wote wa India, lakini hana kauli ya kwenda kumpinga mfalme, maana mfalme ndo mwenye ardhi, lakini yeye chief minister anaikanyaga ardhi ya mfalme.
कर Raghav, बड़ा नींद आ रहा है, सो रहे हो का?
We Raghav, una usingizi eh? Vipi?
नहीं बाबा।
Ambia hapana baba.
ए विशाल, इसको गरमा
Wewe Vishal, hebu mpatie chai ya moto wewe kwanza. Inatakiwa tu usingizi, apewe kahawa anywe. Shika. Kunywa.
एक ही बार में
Wewe unakunywa mara moja hiyo, so unakunywa kidogo kidogo. Unakunywa mara moja mpaka iishe hiyo. Hapo ndio usingizi utakata. Hey, Raghav akashangaa. Mara moja ya moto eti.
इसीलिए तो कह रहा हूं
Ndio ulivyokuwa unataka kuniambia. Kunywa.
तुम्ही ने जिम्मेदारी लिया था ना,
Wewe si unasema kwamba una usingizi?
कर देंगे।
Kunywa hiyo chai yote kwa mara moja, hakuna kuteremsha chini.
पियो पियो।
Kunywa. Kunywa! Ikabidi Raghav ipeleke mdomoni Bablai. Akapiga ile kikombe yote pap, ikakata. Se. Haya. Oh.
Pankaj,
Pankaj,
तुम भी तो दूसरा महारथी थे ना, ये सब।
vipi? Na wewe pia unahitaji kuweza kupigwa kwa mara ya pili eh? Sasa njoo hapa nikwambie kitu.
डरो मत,
Usiogope, njoo. Pankaj akaitwa na kaka yake. Wana undugu hawa bwana. Mtoto mama mkubwa, mtoto mama mdogo. E bwana, kamzee kana biti aka. Ha.
जो तुम्हारा दो बड़ा बड़ा आंख है ना, बंद पड़ा हुआ है,
Anaambiwa macho yako mawili lakini hayaoni. Hebu yafumbue. Yafumbue uone.
और देखो कि आसपास का हो रहा।
Sasa hebu angalia mbele yako, unaona ni kitu gani baada ya kufumbua macho yako.
विजय नामधारी को सजा होना चाहिए,
Sasa Vijay Namdhari anahitajika kuweza kupata adhabu, damu yake inatakiwa. Tumeelewana eh?
तो दोबारा चुनाव नहीं लड़।
Yule mtu hafai kuachiliwa hata mara moja. Angalia kwa sasa mpaka mfalme anaingilia kati anakwenda kumsapoti huyu Vijay Namdhari. Wewe umekaa tu kizembezembe. Unafikiria kitu gani? Mimi kama kaka yako siwezi nikakubali kudondoshwa.
समझ गए?
Umenielewa vyema? Ndio. Ndio.
जाओ।
Nenda. Haamini. Kanusurika bila kupigwa makofi na kaka yake leo. Aise. Kachukua mpambe wake hao wanasepa. Sasa waziri anajiuliza maswali. Mfalme ameingilia kati ngoma. Ha. Eh bwana, leo ni mahakamani. Vijay anatakiwa kusimamishwa mahakamani kujibu tuhuma. Vijay anasimamishwa mahakamani kwa tuhuma za kuweza kumpiga yule bwana Loha Singh Ji. Hakimu anakuja kupeleka macho, alipoangalia akashangaa. Yeye ameshakaa lakini watu wote bado wamesimama. Ina maana hawawezi kukaa mpaka mfalme akae. Alipokaa mfalme na wao pia wakakaa. Hakimu kajua leo kumekucha.
राजा साहब
Akabidi amwambie mheshimiwa mfalme, hapa ni mahakamani, sio eneo lako takatifu.
Taj Mahal जाइए Court की।
Kwa nini umekuja hapa? Hapa ni mahakamani, ungepaswa kukaa sehemu takatifu tukufuate.
So sorry on करने का हमारा कोई
Akaamba samahani mheshimiwa. Anasema kwa sasa mimi nichukulie tu kama vile msikilizaji wa kesi. Nichukulie hivyo tu. Haya.
Docket number 242.
Haya, anasema faili namba 242, yani namba 2400, yani namba 242. Kesi ya Vijay Namdari pamoja na Loha Singh Ji. Hakimu anauliza nini shida? Akasimama.
हुजूर, ये एक attempt to murder का open and shut case.
Anaambiwa mheshimiwa hakimu, kesi ni juu ya ushambuliaji.
पर इस गरीब आदमी
Vijay Namdari amemshambulia huyu akiwa ni mpiga kura wake, kamshambulia na kuweza kumuumiza sana. Mheshimiwa, nimeumia. Amenipiga.
का है politics हटाने
Ame mheshimiwa, sasa nataka niulize swali, mwanasiasa toka lini akafikia hatua ya kuwashambulia watu wake ambao ndo wanatarajia kuweza kumpatia kura na akachukua jimbo la Koshenpuri?
फिर से दरख्वास्त करूंगा
Sasa mheshimiwa hakimu, naomba mahakama hii itende haki juu ya hili ambalo limetokea.
आदमी के साथ न्याय करिए।
Sasa unawezaje kumpiga mpiga kura wako? Mheshimiwa, na pingamizi. Pingamizi linaruhusiwa. Mheshimiwa, mimi nadhani ya kwamba rafiki yangu mwanasheria mwenzangu amesahau ya kwamba hii ni mahakama, haitaki story.
मेरे काबिल दोस्त ये
Mahakama hii inataka ukweli.
मेरे
Mahakama hii ili thibitishe kwamba jambo ni la kweli, linatakiwa mashahidi hao wawili.
या फिर ऐसा कोई शख्स
Kama kuna mshahidi mmoja bado mahakama haitotambua ushahidi. Tunataka mashahidi wawili na wadhibitishe jambo kwa pamoja na liende sawa. Kama mheshimiwa hakimu, mimi sina shahidi wawili wala mmoja.
है।
Nina mashahidi kijiji kwa takriban kizima, yani asilimia kadhaa ya kijiji wako hapa walioshuhudia tukio hilo.
जज साहब, अगर आप मुझे इजाजत
Kama hutojali mheshimiwa hakimu, nipe ruhusa niwaite wanakijiji hawa waje hapa mbele ya mahakama waje wadhibitishe. Wakaja wazee bablai. Wazee wanakumbuka kipigo kilichokuwa kinatokea pale alivyokuwa Vijay alivyokuwa anampiga huyu bwana. Wazee wamekuja moja kwa moja mahakamani. Leo Vijay leo atakoma. Haya. Mfalme ametulia tu pale, mzee ana kwere. Walifika pale wazee wakakunja mikono.
क्या आप लोगों में से किसी ने
Ehe, nyinyi ndio mashahidi.
को
Hebu naombeni mthibitishe kweli. Je, Vijay alimpiga huyu bwana mbele yenu? Kwanza kabla ya kujibu akamgeukia mfalme. Bwana Msati akainama akatikisa kichwa kwamba hakuna kitu kama hicho. Semeni hamjaona wala hamkuwepo.
हुजूर, हमने विजय
Mheshimiwa, si wala hata hatujamuona Vijay akiwa anampiga huyo bwana.
नहीं देखा।
Hatujaona kabisa. Ha. Vijay mwenyewe akashangaa. Wala si hatujaona, hatukuwepo, wala hatukuwepo. Msati kashaongea. Sasa mtasema nini?
कोई भी चश्मदीद गवाह न होने की Vijay
Haya. Mfalme akishasema amesema bana.
बरी किया।
Hakimu anasema kwamba Vijay anaachiliwa huru kwa kesi hii. Hatoshtakiwa tena kwa kosa kama hili. Kuanzia sasa Vijay anaachiliwa kwa kifungo kikubwa cha sheria. Vijay aliachiliwa kama hivyo mzee baba. Sasa Vijay hakujua kwa nini wale watu wamekataa. Wakati amesimama na jamaa yake, wazee wakamwambia, mheshimiwa, sisi tuko chini yako, tutazidi kukuabudu. Vijay ndo akasanuka. We laana suma kumbe ndo umefanya mambo yako eh. Ase swaibangu eti. Se. Mara ghafla mzee maaskari wamekuja. Wanamshangaa. Naitwa inspector. Akamwambia wasalimie watu wako, mashabiki wako hawa. Huyu jamaa ni mcheza filamu. Yaani ni maarufu vibaya sana. Watu wanaangaliaga filamu zake. Sasa leo ndo ameingia ndani, sasa hivi karibuni ndo ameingia India. Kwa hiyo sasa askari polisi mzee wakimuona kwanza wanatamani kupiga selfie naye. I say. Bwana, ukiwa maarufu ni raha sana. Lakini pia ni tabu, ina tabu yake, umaarufu ni una tabu yake. Wakati mle huo Vijay anatoka, akamkuta jamaa yake yuko hapa. Jamaa akaficha sura yake, akavuta kofia, akaingia zake chemba. Vijay akaona huyu laana soma kumbe alikuwepo hapa, sasa subiri. Akaenda zake kwenda kunawa uso. Haamini eti. Atamwambia nini Lohas? Atamwambia nini Namdari? Nani mzee mzima anamuita pangaji. Pale pale mzee baba Vijay akamkamata shingo, chap, vuta mkanda, kamata shingo.
हुकुम नारायण
Akamwambia hukumu Narayan.
चाहे तो कभी भी तुम्हारी गर्दन नाप सकते,
Mimi sikuja hapa kwa ajili ya kuja kukuangamiza wewe eti usizione nyota za leo siku mbinguni.
मैं तुम्हारी औकात दिखाई,
Nimekuja tu kuja kukuonesha muda ambao unakuja.
हमें सैल्यूट कर।
Kuanzia sasa ukiamka asubuhi utanipigia saluti, ikifika jioni utanipigia saluti. Tumeshaelewana? Aise. Bwana mzee mzima alimpa tahadhari mzee baba na kumwambia kwamba kuanzia muda huu utakuwa ukinipigia saluti asubuhi na jioni. Alafu akasepa zake. Bwana mzee baba akachanganyikiwa. Sasa tunarudi huku upande wa pili. Vijay mahakamani ameshinda kesi. Shilaji anageuza macho anashangaa mzee anatikisa vidole tu pale. Akajua sasa kimenuka hapa. Sasa kimenuka. Wafanyeje?
हम तो बहुत समझाए थे लोहा
Baba, nimejaribu kumwelewesha Loha Singh akawaambia wanakijiji wakatoa ushahidi mahakamani.
के 11 गवाह
Sasa sielewi imekuwaje.
थाना परसों से लाइमलाइट में नहीं है और उसका वंशज।
Sasa mwanamama anasema kwamba hakuna mtu wote wa kumlaumu baina wale wanakijiji wote, wa kulaumiwa ni yule Anandi, yule mfalme amekwenda kuwa control wanakijiji wote na wamefuata kile alichokuwa anataka.
में
नहीं घंटा
Sio hivyo. Sasa shemeji mropokaji anaambia acha mimi niseme kweli.
कितना lightly
Kila siku waga nakwambiaga bwana shemeji, mbele ya mfalme huna cha kufanya, unakataa kunielewa.
ऐसी दुलत्ती।
Yaani wewe nyamaza. I say. E bwana, mambo yamekuwa mambo. Sasa mzee baba. Hey. Hey, hey. Wakati muda huo Vijay anawasili nyumbani, anaanza kukumbuka matani, furaha ya nyumbani alipokuwa na kaka yake, vituko vya hapa na pale, burudani za hapa na pale. E bwana, I say. Hivyo ndivyo jinsi ilivyo bablai.
अरे वो तो अच्छा हुआ कि अनंत टाइम पर आ गया और आग सिर्फ आंगन में लगी, अंदर नहीं।
Sasa basi,
मेरा लड़कर जीत कर आ रहा है।
baada ya kuja alipokelewa na dada. Dada alimwambia kwamba nashukuru Mungu, ushindi umekuwa baina yako leo, umefanya vizuri, umefanikiwa kuweza kutoka katika ile kesi. Lakini Vijay ni mtu mwenye machungu kupita kiasi.
ये जीत सिर्फ हमारी नहीं,
Anasema ushindi sio kwa ajili yangu, bali ushindi ni kwa ajili ya familia nzima.
पूरे
Wakati uko pale, bwana mdogo ambaye wanamuita Agastya alipokuwa anatoka alimuona kaka yake, akainama kichwa chini kama vile hajamuona kaka yake. Vijay akasanuka, akajua hapa kuna tatizo. Vijay akajua hapa kuna tatizo. Agastya akawa maskini Mungu anang'ang'ana na ile kamba yake ya mguu ya kiatu pale. I said, ah.
देखो
Eh bwana, ndio hivyo tena bablai.
बढ़िया से बढ़िया डॉक्टर से तुम्हारा इलाज करवाएंगे।
Sasa mzee mzima amesogea pale kwenda kuzungumza na mdogo wake, lakini mdogo wake hataki. I say. Vijay anamwambia usiwe na mashaka, dokta atakupatia matibabu na utapona, utakuwa salama.
अगु,
Agu nisikilize.
अरे देखो ना हमारी तरफ,
Niangalie basi mdogo wangu.
अब हम आ गए ना,
Mimi si kakako nimekuja, eh? Kila kitu kitakuwa sawa.
ठीक कर देंगे।
Utakuwa sawa mdogo wangu. Hebu toka hapa.
क्या ठीक करना आपको?
Nitakuwaje sawa? Nitakuwaje sawa nakuuliza?
चेहरे की तरफ देख रहा हूं तो मुझे अपना बर्बाद।
Unaniambia nikutazama mimi, nikutazama mimi uzidi kunikera? Eh?
ये कंधा ठीक कर सकते हैं आप?
Unazungumza mimi tutakuwa sawa, tutakuwa sawa, tutakuwa sawa. Anajipiga ule mkono ambao umeumia maskini. Aisee, maumivu ndio yanazidi. Kaka mtu maskini ya Mungu anajaribu kumtuliza mdogo wake, lakini ndio hivyo tena. Dogo hasikii.
ये ठीक कर सकते हैं आप?
Hivi nataka iwe sawa, si ndio?
कर सकते हैं?
Unataka iwe sawa hivi nakuuliza? Eh?
डॉक्टर ने बोला मैं अगले 5 साल
Nenda kamwambia daktari aje kunitibia mimi haraka iwezekanavyo niweze kuwa sawa.
से मेरा पूरा करियर
Wewe ndio unaweza kusababisha familia nzima tumekosa amani. Yaani Aisee.
बर्बाद हो गया मेरा।
Kila kitu kimeshaisha kaka.
लेकिन अगस्त्य, की क्या गलती है?
Lakini Agastya, sasa kuna vijana kosa gani?
अच्छा, तो फिर किसकी गलती है?
Aha. Sasa mwenye kosa ni nani? Mimi ndo mwenye makosa? Eh?
या फिर वसु की?
Nauliza, au Vasu ndo mwenye makosa?
शायद वसु की गलती होगी, है ना?
Inaonekana kwamba Vasu ndo mwenye makosa, si ndio eh?
वसु की गलती है।
Sasa okay, basi makosa ni ya Vasu. Twende kwa mwane. Twende kwa muone. Twende.
चलिए आइए,
Twende kamuone. Njoo, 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 njoo.
Agastya,
सब ठीक करना ना आपको। आइए आइए,
Njoo. Kamleta paka hapa Bablai. Vasu hapa.
Vasu amefungiwa POP mguuni Bablai. Aise. Mtoto wa kike kaumizwa akapigwa mguu Bablai. Akaanza mkumbuka mtoto mambo yalivyokuwa. Ana utani na mtoto vizuri. Anamkumbuka Vasu alivyokuwa kidance. Leo hii atachezaje ngoma na ndio talenti yake maskini.
गलती है इसकी? क्या
Nauliza ndio mwenye makosa?
ये लोगों ने इसका पाँव क्यों तोड़ दिया?
Haya, mguu tayari hauna nguvu tena huo.
ठीक करना ना आपको।
Haya, niambie, unaniambia kila kitu kitakuwa sawa, kitakuwa sawa, si ndio?
आगे दिखाइए,
Hasa ngoja basi nimwamshe ili acheze muziki.
चलो
Haya, simama Vasu, Vasu, simama ucheze. Simama ucheze.
उठो।
Simama ucheze Vasu, simama ucheze.
चाचू दर्द हो रहा है, छोड़िए।
Ba mdogo, mimi nimeumia, niache.
देखा, अब डांस नहीं कर पाएगी
Unaona? Wewe unaniambia tu nitakuwa sawa, nitakuwa sawa kivipi sasa?
और ये सिर्फ आपकी वजह से।
Wewe ndio unasababisha haya yote.
Sorry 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 sorry, आपकी कोई गलती नहीं, मेरी गलती नहीं,
Samahani, samahani, nimesahau. Wewe unakosa, wewe unakosa. Kosa ni la kwangu, sio kosa sio la kwangu, kosa sio la Vasu. Ah, basi shemeji ndio mwenye makosa.
क्योंकि भाभी के दामन पर किसी ने हाथ डाला।
Agastia!
नहीं करो।
Acha kuongea hivyo.
आज मैं चुप नहीं रहूंगा,
Mimi leo sasa nyamaza kimya.
मैं इनके मुंह से सुनना चाहता हूँ।
Lazima nizungumze ukweli.
सजा इनका परिवार सहता रहेगा।
Wewe familia inapata adhabu kwa sababu yako wewe. I say.
खैर, जब जीते जी इनको प्रभात देने समझा पाए तो क्या समझा।
Eh? Unaona eh? Eh, huyu ndio mdogo wake na Prabhat.
तू चल।
Eh, mtoto tuondoke. Tuondoke Baraka. Umeshaongea mtoto tuondoke.
इनको
Niache dada niongee. Eh, bwana ndugu yangu, mimi nataka nikusii. Siasa ni nzuri sana, lakini siasa ni mbaya. Vyama vya siasa vinalumbana kila panapokucha unatazama. Wagombea wanachafuana majukwani kila panapokucha unatazama. Lakini hiyo yote ni kwa ajili ya kuilinda amani ya nchi, wananchi waishi kwa amani. Kila mgombea anapoingia katika stage kwa ajili ya kujitangaza au kujinadi, anajinadi ili kusudi afanikiwe kuweza kuwateka mashabiki. Unajua sifa ya mgombea ni mwongeaji, na mtaji wa mgombea ni wananchi, ni wapiga kura. Ina maana mtaji wa wagombea ni wapiga kura. Ina maana mgombea akishawapata wapiga kura, na maana huo ndio mtaji wake. Umeona? Haya mambo ya maswala ya kampeni Bablai ya tunayajua vizuri sana. Yana mambo yake haya. Ukiingia katika maswala ya kugombea katika chama, jipange vizuri sana. Kuna mambo mengi yanaweza kukukuta pasipo mwenyewe kujua.
क्या हुआ चाचू?
Sasa bwana mdogo baada ya kuzungumza mengi alichukua dada akapelekwa kule. Mtoto wa kike ambaye wanamuita Vasu alimwambia baba mdogo, wewe una kosa lolote? Kosa liko wapi la kwako baba mdogo? Simama imara kuhakikisha familia inapata amani. Akama naomba nisamee sana. Nisamee sana, lakini nakuahidi ya kwamba hakuna kitakachoharibika.
भाभी,
इसका इसके देवर के साथ अवैध संबंध है।
Anamuita shemeji, shemeji anakumbuka maneno ambayo alikuwa akizungumzwa.
जो अगस्त्य ने अभी कहा और बाहर भी जो लोग कह रहे हैं उस
कुछ मत कहो।
Alitaka kuzungumza jambo lakini shemeji akamwambia usiongee chochote. Nyamaza kimya.
भाभी हमारी बात सुनिए। भाभी बात सुनिए।
Shemeji naomba unisikilize. Shemeji naomba unisikilize.
भाभी, भाभी,
Shemeji! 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 Mama akaenda akafunga mlango Bablai.
भाभी
Hakutaka kusikia chochote kutoka kwa shemeji yake.
खोलिए भाभी।
Shemeji, fungua mlango.
विनती करती हूँ यहाँ से चले जाओ।
Anasema naomba uondoke, sitarajii kuongea chochote, naomba.
उठा दी तो
Kama unasubirije kuingana alafu nafunga mlango? Kwa nini?
किसी ने कुछ बोल दिया तो
Hata kama hutaki kuongea chochote, nani ukuongozana na mimi kuelekea kwenda kujinadi tena? Nani? Eh?
अगर आपने हमारा साथ नहीं दिया ना,
Na kama hutaweza kuongozana na mimi kuelekea kule kijijini, basi na mimi nataka nikwambie kitu kimoja ya kwamba siwezi nikakata tamaa katika hili jambo na kutegemea wewe.
नहीं लड़ पाएंगे। गुजर गए
Hebu nakuuliza maswali leo hii, ukisema kwamba hutaondoka na mimi kwenda kujinadi mbele ya wale wananchi, utawapa picha gani wale wananchi kwa skendo chafu niliopewa pamoja mimi na wewe?
अपना आशीर्वाद।
Na kuomba shemeji yangu, najua tumeshapakwa tope ya kutosha, lakini please twende. Tunafanya haya yote kwa ajili ya heshima ya kaka. Hautanifelisha mimi, utamfelisha mumeo. Shemeji! I say. Bwana, ni utata juu ya utata Bablai. Vijay alibaki kulia pale pale Bablai, shemeji yake amegoma kuweza kumsindikiza Kwenda tena katika masuala ya kampeni itakuwaje? Nani wa kusimama na Vijay? Twende katika episodi ya 34 tujue ni kitu gani kitakachofuata. Asante.
कि भैया की मौत का जिम्मेदार कौन है।